Faraja sana kwetu sisi kukutana na tukazungumza na mtu kama wewe. Mimi naliona ni jambo la faraja sana na ni opportunity kwetu sisi. Nianze kwenye ajenda ulizozileta wewe mwenyewe. Kwanza umeanza na ajenda ya utoro shuleni. Ni kweli Maziwa Ng'ombe tuna watoto wengi ni watoro shuleni, lakini huwa ni wa mwanzo sana kwa kuwaandikisha wengi pia. Hilo hukuliona, lakini tunawaandikisha kwa wingi sana, hatimaye hapa katikati hukata. Lakini sitaki mie nikubaliane na sababu yako uliyoitoa kwamba wao wanatoroka kwa sababu ya kukimbiwa sana wanawake ni wanaume kwa kwenda zetu Agoni. Sisi ni principle yetu kwenda Agoni, lakini tunapokwenda Agoni mtu huhakikisha nyumbani mwake amemwacha namna gani. Kwa hivyo si mara nyingi kwamba utalalamikiwa kwamba mwanamke hakuachiwa chakula ama hakuachiwa nini, kitu kama hicho si aghalabu sana kutokea, isipokuwa kwa mawazo, kwa uono wangu mimi, my own opinion, utoro wa Maziwa Ng'ombe unasababishwa na sisi wenyewe watu wa Maziwa Ng'ombe, hususan ni mashirikiano baina ya uongozi wa shule pamoja na wanajamii. Mara nyingi sana uongozi wa shule na uongozi wa shehia huwa jambo kama hili unalivaa kipeke yao peke yao, hawashirikishi jamii kikamilifu. Na kushirikisha kwenyewe, ikiwa watashirikisha, huwa wanaishirikisha kimaneno kimaneno tu, si kwa vitendo. Mimi nitoe mfano mmoja. Mimi nilikuwa nasoma skuli, lakini nilikuwa naongoza kwa utoro hapa Maziwa Ng'ombe kwa wakati ule, mpaka nilipomaliza form 4, basi watu wa Maziwa Ng'ombe walipata shida sana. Maanake sisi tulikuwa tukisomeshwa ni watu wa Maziwa Ng'ombe wenyewe. Huyu mzee anajua. Tukitoroka skuli kulikuwa kuna kamati maalum humu Maziwa Ng'ombe inakufuata hata kama umejificha pori gani. Na wakati huo kulikuwa kuna mapori kweli kweli, lakini tulikuwa tunatolewa huko maporini watoro huko, tunafungwa kamba, tunapelekwa skuli Kiuyu Mbuyuni kule, mpaka tukafikia mahala sasa tukasema bora tubakie tusome. Sasa mie wazo langu kungeundwa kamati kama hiyo ya kijiji ikawa ina ushirikiana na kamati ya skuli pamoja na uongozi wa shehia, suala la utoro ingekuwa ni ndoto, kwa sababu watoto wote wote tunawajua. Mtoto anaweza kufuatwa hapo mchanga anakokwenda Pandamwani, au anaweza kufuatwa Malindi anakokwenda subiri wavuvi warudi baharini, akapelekwa skuli. Tukifanya hivyo, suala la utoro kwetu sisi litakuwa litapungua kama sikumalizika kabisa. Hilo ni la kwanza. Lakini suala la sensa, umezungumzia suala la sensa. Sisi tunajua kwamba sensa ndiyo pila ya maendeleo ya serikali, kwa sababu serikali hupeleka maendeleo yake kwa idadi ya watu walioko pale. Sisi, mimi nikubaliana na wewe kwamba sisi ni kweli sensa ya mwaka juzi iliyopita, miaka iliyopita ilituathiri sensa ile, kwa sababu hatukuandikishwa kwa wingi, tuligubikwa na hilba za kisiasa, kwa hivyo hatukushiriki sana kuhesabiwa. Hilo ni kweli. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa DC, watu wa Maziwa Ng'ombe ni wengi sana. Ukiutembea mji wa Maziwa Ng'ombe sasa hivi huwezi kufika mwisho we kabla kuchoka. Kwa idadi ya watu walioko Maziwa Ng'ombe ni wengi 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 kweli kweli. Lakini tukiangalia serikali tu, kwa sababu hatukushiriki katika sensa, serikali inachukua mahesabu yake ya sensa iliyopita mpaka leo, kuna haki nyingi ambazo sisi tunazikosa. Hili Mheshimiwa DC liangalie kwa kina. Kwa mfano, vinaweza kuletwa vyandarua hapa. Vyandarua vinaletwa kwa idadi ya watu kwa mujibu ya sensa iliyopita, utakuta ni robo, wanapata nusu na robo ya watu walioandikishwa sensa wakati ule, lakini utakuta robo nzima haipati chandarua. Tunaendelea kuumia na mbu. Kwa hivyo hili nakuomba tu ulichomekee kwamba pamoja na kwamba mahesabu yetu sisi yanaonyesha hivyo, lakini mjue kwamba umuhimu wa ukubwa wa maendeleo Maziwang'ombe unahitajika. Mfano wa pili ni maji. Sisi tuna mabomba ya maji mji mzima, lakini kwa sababu bomba tulilounganishiwa ni bomba la mahesabu ya watu waliohesabiwa kwa miaka ile, sasa hivi ni mabomba mengi hayapati maji. Maji utayakuta mwanzo wa mji hapo, utayakuta na hapa katikati kidogo, na kote huko kuna mabomba, lakini maji hayafiki. Ni kwa sababu hiyo kwamba mnatoa maji kulingana na idadi mlioiona kutokea awali huko. Kwa hiyo tunakuomba, tuna hili, hii ni changamoto hususan hii ya maji, at least muingize mkono wenu kama serikali ya wilaya, haya maji angalau kabla ya hata kuhesabiwa, ikiwezekana mtu saidie tuyapate kwa wingi kwa kulingana na idadi ya watu waliopo hapa Maziwang'ombe. Suala la mwisho ulilolizungumza ni suala la udhalilishaji. Ni suala la udhalilishaji. Ni kweli kwetu Maziwang'ombe kwa hilo mpaka leo tunashukuru sana, halipo na halipo, na wala sio kwamba eti linatokea tukakaa tukalihukumu wenyewe. Ili suala kwetu halipo, na hii inatusaidia kwa sababu gani? Basi si inatusaidia kwa sababu tunaishi sana kidini. Si tunaishi sana kidini. Mpaka leo mtoto wa kike kukaa na mtoto wa kiume hivi basi ni kwa nadra sana. Lakini utandawazi, masuala ya utandawazi yanaanza kutuletea changamoto mpya. Masuala ya utandawazi yanaanza kutuletea changamoto mpya. Kwetu sisi ilikuwa ni ajabu kumkuta mtoto wa kike hajaolewa ana simu ya tachi, ana peruzi, wanavyoita wenyewe ana peruzi. Lakini sasa hivi hayo mambo ni ya kawaida, na tunapokuwa wakali tunaiogopa sana serikali, kwa sababu unapomchukua bakora ukamchapa mtoto chwa, maana yake sie hupiga bakora. Unapomchapa bakora mbili, hutaki mwanao umuone ana simu, ukampiga bakora mbili, atakapokuja wilayani saa hiyo hiyo baba mtu kushatiwa pingu, saa hiyo hiyo baba mtu kushatiwa pingu. Sasa na hili nalo tunaomba utusaidiane ulezi baina ya serikali na vijiji. Na hili si la hapa Maziwang'ombe tu, limo na nadhani ni jimbo zima la Micheweni. Utakuta watoto wa kike siku hizi wana masimu makubwa, ukimtime vizuri au ukimdoea vizuri, ukimwangalia anachokiangalia we mkubwa huwezi kukiangalia. Hilo ni suala jingine linalotaka kutuharibia sasa huu mwenendo mzima na utaratibu tulionao. Mheshimiwa DC, umeniambia nisizungumzie suala la mikoko. Sitaki kulizungumzia kwa jazba kama alivyolizungumzia mwenzangu. Mimi nataka nisaidie serikali ya wilaya. Tunalo tatizo la mikoko baina yetu sisi na watu wa mjini Wingwi, lakini suala hili ukiliangalia in deeply limechangiwa na mipaka mipya iliyoletwa na serikali ya shehia. Zamani kulikuwa na mipaka ya shehia zote, kila shehia ilikuwa inajua maeneo yake. Hata kama tumeingilizana kikilimo, unaweza kuwa shehia wa mjini Wingwi, lakini una minazi ndani ya shehia ya Maziwang'ombe. Ilikuwa una muhogo ndani ya shehia ya Maziwang'ombe, lilikuwa si tatizo.
Lakini kutokea ilipokuja mipaka mipya ikapasuliwa shehia ya Maziwa Ng'ombe na shehia ya Mjini Wingwi, sehemu kubwa ya shehia ya Maziwa Ng'ombe,
Aya. Hebu nitengeneze.
sehemu kubwa ya shehia ya Maziwa Ng'ombe ikaingizwa kwenye shehia ya Mjini Wingwi. Hapo ndio palipoanza tatizo. Manake kuna sehemu kubwa ambayo ilikuwa zamani ni shehia ya watu wa Maziwa Ng'ombe. Kwa mipaka mipya iliyokuja sasa hivi, shehia hiyo, sehemu hiyo imeingizwa kwenye sehemu ya shehia ya Mjini Wingwi, na ndio walipokuja lipuka watu wa Wingwi wakasema watu wa Maziwa Ng'ombe hawana kandaa. Kwa hivyo tunaliomba na hili,
Wewe sema. Endelea. Endelea, endelea. Endelea wewe.
kwa hiyo tunaliomba na hili serikali ya wilaya iliangalie kwa kina.